Ukiliangalia lile kundi lile la Yanga,
Blaza, usipate tabu. Wa kwanza Al Ahly, wa pili Belouizdad, Yanga hayumo.
kwa hiyo kusema Yanga itashika.
Unajua kuna muda mwingine tusitumie principles za madaktari. Madaktari ile ni somo la kwenda kumnyenyekea mgonjwa, anajua kabisa huyu anakufa, lakini anampa maneno mazuri kiasi kwamba anamzubaisha kwamba huyu nini afi. Mimi natumia ule ujasiri wa ngariba, wakijileta mtoto anatakiwa atainiwe ili mradi maisha afanyeje yaende. Yanga wasipeleke timu, Yanga mule hayumo. Kwani mnamficha? Wa kwanza Al Ahly, wa pili Belouizdad, wa tatu Medeama, wa nne Yanga.
Kwa hiyo Yanga itashika mkia kwenye kundi.
Brother, Yanga akipata pointi 3 tu njoo mimi nakupa milioni.
Yanga Africans, moja kati ya kitu ambacho kimewastua wengi kwelikweli, na wananchi wengi kukosa raha. Hata tumeona baada ya draw rais wa klabu wa Yanga pamoja na CEO kama alikuwa na pressure hivi, kajasho kanatiririka baada ya kumuona bingwa wa Algeria Belouizdad yupo pale, lakini pia kuona bingwa wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly yupo pale, lakini pia kumuona bingwa wa Ghana Medeama yupo pale. Wananchi wasiwasi bwana, ukiangalia kundi la Yanga na kile ambacho mpaka sasa hivi kinaelezwa, unaona nini kwa wananchi Yanga Africans?
Niwape pole sana watani. Na niwaambie tu kwa sababu mpira una taratibu kwa maana ya kanuni pamoja na sheria. Lakini laiti kama watani Nawashauri wanakubali kunisikia wasipeleke timu katika upande ule. Kwanza kabla ya kuangalia uwezo wa ile timu, kabla ya kuangalia Al Ahly wala Belouizdad uwezo wao, kwanza ndani ya Yanga kuna mtu aliwahi kuombea dua na kuwatakia heri Al Ahly,
Kuna mtu ndani ya Yanga?
tena kiongozi mkubwa, kwenye posti zake zipo na ameposti wakati anaona inapangwa draw ya African Football League, Simba Sports tukapangwa na Al Ahly, yeye akaposti akasema nawatakia Al Ahly mchezo mwema. Sasa tunamuomba kwa sababu yeye ana ushabiki wa Al Ahly, anawapenda Al Ahly, pia awatakie mchezo mwema anapocheza na timu yake Dar es Salaam Young Africans. Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujafanyaje? Hujavuka mto. Watani wasipeleke timu. Ni bora ya aibu kuto kupeleka timu na piga faini inaweza kuwasaidia kuliko kwenda kuingiza mguu kitakachotokea kule. Watakuwa story watatengeneza mpaka Mungu aichukue dunia, watakuwa wanazungumzia kipigo ambacho watakwenda kukutana navyo kule. Brother, wewe unakwenda kukutana na Al Ahly, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika.
KISUGU.
Unakwenda kukutana na Belouizdad, klabu bingwa ya Algeria. Unakwenda na Skudu, unakwenda na yao yao, au unakwenda na nani unamwita Mazubela, sio Makuzubela, nani anaitwa Makudubela, au unakwenda na Max Nzengeli.
Makulubela. Max.
Brother, it's not fair.
Supo Mzize.
Tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunakwenda kuliwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwanamichezo namba 1 mama yetu Samia Suluhu Hassan. Huwezi kwenda kule namba 5 unamtegemea nani? Yule alomsajili kutoka Uganda ajulikane mpaka sasa hivi, sijui maskini anacheza namba 5 au namba 2, hata timu yenyewe hapangwi. Utakachokimuomba Mwenyezi Mungu ndicho ambacho atakachokupa. Wao walikuwa wanaona sisi tunakwenda robo finali, wanadharau, wanaita maneno ya kejeli. Sasa wao tu waende robo finali, umshushe Al Ahly, umshushe Belouizdad, ukae wewe.
Unataka kusema wananchi hawavuke, hawatoboi.
Yaani brother, ingekuwa ni jambo la kuwashauri na wananisikia wasipate tabu ya kutupa pesa zao. Kama leo tena mimi ingekuwa wale kafu wale, si niandike email niwaombe pale wamtoe Belouizdad wamuingize EF. Leo kama unakwenda kucheza na EF ngujulo ngujule ngujule nchwale, unakwenda aje kucheza na Al Ahly? Lakini kwa sababu hii timu imetoka ndani ya nchi, na siku zote katika familia inawezekana akapatikana mtoto mmoja akawa jeuri jeuri, huwezi kumtenga kwa sababu mwanao. Waje tarehe 20 wajifunze namna ambavyo sisi tunakwenda kumfunga Al Ahly.
Ukiliangalia lile kundi lile la Yanga,
Brother, usipate tabu. Wa kwanza Al Ahly, wa pili Belouizdad, Yanga hayumo.
kwa hiyo kusema Yanga itashika.
Unajua kuna muda mwingine tusitumie principles za madaktari.
Madaktari ile ni somo la kwenda kumnyenyekea mgonjwa, anajua kabisa huyu anakufa, lakini anampa maneno mazuri kiasi kwamba anamzubaisha kwamba huyu nini afi. Mimi natumia ule ujasiri wa ngariba, wakijileta mtoto anatakiwa atainiwe ili mradi maisha afanyeje yaende. Yanga wasipeleke timu, Yanga mule hayumo. Kwani mnamficha? Wa kwanza Al Ahly, wa pili Belouizdad, wa tatu Medeama, wa nne Yanga.
Kwa hiyo Yanga itashika mkia kwenye kundi?
Brother, Yanga akipata pointi 3 tu njoo mimi nakupa milioni.
KISUGU.
Yanga pointi yake moja tu ambayo anatoa suluhu na Medeama, taifa hiyo. Ndio biashara imekwisha.
Yanga hii ambayo imempiga mtu 5-5
Hii ndio hii ilopigwa na EF. Sio kama unaelewa vizuri? Mchezo wa football sio mchezo ambao unaojificha, unachezwa na watu wawili. Football ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Sasa hivi ukiwaangalia nafasi ya kwanza unaweza kumtoa Al Ahly katika ile kundi. Giant yule unamtoaje katika ile kundi? Maana kwa mahesabu ya haraka haraka kwa hiyo watoto wa mjini unaweza kusema pale wanagombania nafasi ya pili. Bingwa Algeria na kuachaje? Belouizdad. Na wale ndio Waarabu halisi sasa. Kwa sababu Waarabu halisi ndio wale. Algeria Waarabu, Misri Waarabu. Hawa wengine wakupapachia papachia tu hawa. Yaani mimi jana katika siku napata furaha jana. Nimwambia Mwenyezi Mungu sana nikasema, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi.
jana
Ehe. Wewe ndio uliumba jua. Wewe ndio uliumba mvua. Wewe ndio uliumba vitu vyote. Nimekaa sio nyumbani, nimekaa maeneo hapo na kubonga chips zangu.
hapa nyumbani au unafikiria sasa hapo?
Hapo naongea na Mungu, nampiga dua. Niwahi kumsikia Ally Kamwe anaomba dua kwamba akutane na sisi. Mimi Mwenyezi Mungu naomba Yanga wakutane na Al Ahly, wakutane na Belouizdad. Mungu kanikubalia mimi. Kaka nimekaa yeye Al Ahly. Mbona huyu Al Ahly Belouizdad, Mungu Yanga pu. Nikamwambia Mungu alhamdulillah rabbil alamin.
Koja ulifurahi sana KISUGU.
Na nitaendelea kufurahi zaidi. Kwa sababu hawa ndio kila siku wanakaa wanahubiri uzalendo katika taifa kuhusu swala la kimataifa. Lakini hawa ndio viongozi wao wanaoongoza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuto kuonyesha uzalendo juu ya Simba Sports. Hawa kiongozi wao draw inapangwa ya African Football League. Simba anakwenda kukutana na Al Ahly. Mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga anaposti kuwatakia heri Al Ahly. Maana yake unapomtakia Al Ahly unamtakia heri. Simba Sports unamtakia nini? Kama mbwai na iwe mbwai.
Lakini tulisisitiza umoja, Simba na Yanga, Singida, Azam ziliambiwa ziungane ili mradi kuleta heshima kwa taifa. Kwa hiyo huu umoja vipi sasa kuelekea kwenye makundi? Tuendelee.
Wangekuwa na umoja hawa, sio na umoja Azam, Singida Fountain Gate, sio? Pamoja na Yanga, sio? Hawa sio wameenda kuatilia mikono Azam kwenda kufungwa goli moja kule Dodoma, kwenda kutoa suluhu. Au nyinyi mnataka mseme sisi tuchukiwe?
Za ndani.
Brother, hawa ndio waliohusika kwenda kuisaliti Azam kwenda kufungwa Dodoma, goli lao kukataliwa Dodoma hawa. Na nawaambia Azam, na niliwahi kuambia maneno yangu mtayakumbuka. Umoja wa kinafiki kushirikiana na Dar es Salaam Africa Sura Coast. Na tayari umewalazimu Dodoma kule. Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi, dua na sala naendelea tu kuziomba. Niseme tu kweli, nisiwe mnafiki. Yanga awe wanne katika kundi lake. Amezidi sana pupuchu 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 na Medeama hapa akapata suluhu. Biashara imekwenda kenda kule na gongwa na Medeama goli 4-1, biashara imekwisha. Akwenda kwa Belouizdad kule anapigwa 5-0, biashara imekwisha.
Lakini wananchi walikuwa wanakuambia sisi tunamtaka yoyote, au tena tunamtaka sana Al Ahly. Amekuja sasa, walikuwa wanamtaka sana Al Ahly kwenye kundi lao wananchi. Akamwambia ndo tunamtaka sisi.
Unajua kuna msemo mmoja niliwahi kusoma shuleni, wanasema mdomo unaponza kichwa. Ushawahi kusoma mdomo unaponza kichwa? Kwenye kusema unaweza kusema tu lolote lile ambalo mwanadamu una afya njema unaweza ukasema. Lakini kimsingi unapozungumzia Al Ahly unazungumzia giant katika bara la Afrika. Kimsingi unapomzungumzia Al Ahly unakwenda kuizungumzia ni klabu ya pili kwa kukusanya mataji duniani. Sio Afrika brother. Ni klabu ya pili kwa kukusanya mataji duniani, Al Ahly ya pili. Ya kwanza Real Madrid, Ya pili Al Ahly. Bara zima, dunia nzima hii. Kasome reko hizo data brother nakupa. Unawatakaje kwa urahisi? Sisi wenyewe Simba tunatiaga maneno, tunamtaka Al Ahly, lakini tukipangwa na Al Ahly kwanza tunaweka shura. Jamani, tukae vikao, tunaenda kukutana mwamba, tunafanyaje? Tunapeana mikakati, anakuja taifa kwa Mkapa, anachukua kidude, biashara imekwisha. Kwa hiyo wao kusema wanamtaka Al Ahly, wanataka kuwa wakubwa, Mungu kawakubalia sasa, ngwe Al Ahly wapo, Belouizdad hapo. Kwa hiyo kikubwa tusubiri muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Lakini hawatoboi unavyoona wewe.
Yanga kwenye kundi lile. Wewe sasa we leo nisaidie. We pale Al Ahly Belouizdad, nani anaondoka nafasi yake anakaa Yanga? Al Ahly
Belouizdad na Madiema
pale juu.
Mpira bwana, mpira una mpira. Watu hawakutegemea kama Ihefu angemfunga Yanga. Mpira uweze kushangaa mwananchi anamtia Al Ahly nyumbani na ugenini. Al Ahly anakufa kwake na huku anakufa.
Brother, adhabu ya kwanza njoo na roba zima hapa la bakola uje kunichapa hapo na watoto wangu wanione nje. Asikudanganyeni mtu kukwambia ni mpira unadunda, mpira udundi. Mpira unadundishwa. Kama mpira unadunda tuchukue tuke kabatini mwaka mzima utadunda. Brother, mpira kama baskeli ukijua umejua tu. Hivi unamshushaje Al Ahly pale juu ya Yanga? Tulifanya sisi tuamba. Na moja sisi tulifanya, tulifanikiwa, tulikubali kufungwa 5-5. Zile 5-5 zetu tulifungwa na maana. Sio ndo watu wa kwanza tunaweka rekodi Afrika Mashariki na Kati kwenye group stage. Tunamshusha Al Ahly, sisi tuko juu pale na mapointi kibao sisi. Lakini wakati huo sisi tuna watu brother. Simba ina watu. Simba ya moto. Eti unasema mpira bwana inawezekana, lolote inaweza kutokea, mbona Yanga kamfunga Ihefu? Sasa wewe Ihefu weke katika uzani wa wachezaji wa Ihefu na Yanga, nani wachezaji wao ambao wana quality? Nani wachezaji timu yao na quality? Hivi katika akili ya kawaida tu, winga wa Ihefu au center forward wa Ihefu Martin Ilanfya unamfanyia na Skudu?
KISUGU. Utakoseme Martin Ilanfya ni bora kuliko Skudu?
Mara 100 brother, haki ya Mungu nakwambia, mara 100 brother, mpira ni mchezo wa wazi. Na ndio maana nenda katafute klipu za Ihefu kabla ya mechi, wanasema Yanga akija hapa atoki kwa sababu wanajua timu yao Yanga ni dhaifu. Wachezaji wao ni wa kawaida. Sika unanielewa vizuri? Kwa hiyo Yanga kufungwa na Ihefu, Yanga kafungwa na timu ambayo ina uwezo. Wewe unamletaje kocha katika timu ana zaidi ya miaka 30 hajawahi kuchukua hata kikombe cha kawa? Kwa hiyo kikubwa nichukue nafasi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niombe dua sana Al Ahly, niombe dua sana Belouizdad, wamfunge Yanga na qualify kwenda robo finali.
Wa qualify kwenda robo finali.